Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hakika ni mtihani kwa sababu kwanza ameondoka akiwa kijana mdogo. Mimi namfahamu Hussein Mohamed Msopa, alikuwa kijana wa watu na aliwapenda watu. Kwa kweli hakuwa na dharau, na nilivyopata hizi taarifa kwa kweli binafsi nilistuka sana. Kwa hivyo mimi sina cha ziada zaidi ya kumuomba tu Mwenyezi Mungu amsamee madhambi yake, na insha Allah wa taala basi kaburi lake alifanye liwe viwanja katika viwanja vya peponi. Lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie subira kwa wafiwa wote, kwani kuondokewa ni jambo zito. Mwenyezi Mungu inshallah amlaze mahala pema. Wa salamu.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakika sisi ni wake Allahu subhana na kwake tutarejea. Msiba wa ndugu yetu, mtu mwenzetu wa dua, sisi watu wa dua hujuana sana, hasa ndugu yetu Sheikh Sharif Majini, maarufu wake wa jina lake hili. Nilipata taarifa za msiba, nilifahamishwa na ndugu yangu Amar, ndiye aliyonipa taarifa, alikuwa ni mtu wa kwanza. Lakini pia mzee wangu Sheikh Habib Osman Mazinge toka kwa tukio lile la kupelekwa na hospitali ya Muhimbili alinijuza. Niseme kwamba katika kipindi hiki kizito ambacho tunaumia, tunalia, tuichukue ile aya ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna Allaha ma'a sabirina, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana yuko pamoja na wale ambao wanavuta subra. Na msiba huu isiwe ni sababu sasa ya kuleta kwa nini, msiba huu isiwe ni sababu sasa ya kufarakana. Tuendelee kushikamana, hakika ya umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na tuendelee kumkumbuka kwa dua kama mashekhe ambao washatangulia kusema, tumkumbuke sana kwa dua, kwa sababu pia naye alikuwa ni mtu wa dua. Tukifanza hivyo itakuwa ni nafasi ambayo ni nzuri, ambayo tutakuwa tumemtendea haki. Lakini tukisema kwamba lao zingefanyika juhudi za madaktari, tukifanya kadha, tuamini kadari za Allahu Subhanahu wa Subhana. Niyo ni miongoni mwa sifa ya mu'min kukubali kadari ya Allahu Subhanahu Subhana, kwa sababu hakuna kifo cha ghafla wala hakuna kifo cha bahati mbaya. Almautu haqqu tatafarruqu min alasbabi, mauti yapo ni haki ya kila moja, ila tunatofautiana katika kufa. Huyu anakufa kwa lile na huyu anakufa kwa lile. Ndugu yetu hasatan kwa kazi kubwa aliyoifanya, sisi tunaitakidi kwamba huyu hajafa, ila kilichokufa ni kiwiliwili. Samani ya kufa, definition ya kufa ni kutengana baina ruhi wal jasadi. Roho sio yenye kufa, ila kinachokufa ni kiwiliwili. Mimi nasema katika vyombo hivi vya habari kwamba familia ya Sheikh Sharifu, ya watoto wawili alioacha, mimi niseme mimi kama mimi binafsi nitakuwa pamoja na wao inshallah ndani ya kipindi hiki, huku wakiomboleza kifo cha baba yao, na baada inshallah taala. Niombe Uislamu pale popote mlipo inshallah, tuchukue msiba huu tuubebe, ni ngumu lakini tuubebe, tusiruhusu maneno mengine sasa kuingia tukayapa nafasi. Baada ya kuyasema hayo, walafu minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.